Utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua ya kuwa mimi ni Bwana, ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Naomba usikilize. Biblia inaposema mataifa
Listen. When the Bible says the Gentiles,
ni tafsiri ya watu ambao ni wasioamini.
it means the people who are not believers.
Lakini hapa anasema utanyonya maziwa ya mataifa
But it says you shall drink the milk of the Gentiles
na utanyonya matiti ya wafalme.
and the breast of kings.
Tafsiri yake ni nini?
What it means?
Ni watu ambao hawajaamini kabisa, lakini wanaweza kuwa wateja wako.
People are not believers at all, but they can be your customers.
Hawajaamini kabisa, ni watu wa dini, wengine ni watu wa kawaida kabisa, wala hata mambo ya Mungu hawako serious nao, lakini Mungu anawaleta kwako, anasema utanyonya maziwa.
They don't believe. These are people of religion. Some are ordinary people, they aren't serious. But God gives them to you. He says, you shall take the milk.
Ni mahali ambapo Mungu anakuinulia watu.
It's a place where God raised people for you.
It takes God to convince men to bless you.
Ina gharimu Mungu kuwashawishi watu wakubariki.
Si kitu cha kawaida watu kutoa kwenye maisha yako.
Not ordinary people to give for your life.
Inamchukua Mungu kuwashawishi mioyoni mwao.
It takes God to persuade people in their hearts, whether they are born again or they are not born again.
Nisikilize, wao wameokoka au hawajaokoka, inamchukua Mungu kuwashawishi waguse maisha yako.
It takes God to convince people to touch you in your life.
So kuna wakati ambao sikwambii ukurupukie baraka, ukurupukie vitu unavyopewa,
So there are people that I don't ask you to take things for granted, but no, there are some other blessings that God will make them go through from the Gentiles completely, completely.
lakini jua kuna baraka zingine ambazo Mungu atazipitisha kutoka kwa mataifa kabisa kabisa. Na Biblia inatuonyesha Musa alitunzwa Misri, Yesu alitunzwa Misri.
And the Bible is showing us Moses was kept in Egypt. Jesus was kept in Egypt.
We ni nani unakataa?
Who are you?
Ndio maana nimekuambia swala la uchumi usilichukulie nini kiroho peke yake unakwama, na usilichukulie kimwili peke yake tayari unakwama.
That's why I told you, the issue of economy, don't take it only physically or only spiritually.
Kuna mtu hujakutana naye kwenye biashara yako.
You have not encountered one person in your business.
Kuna mtu ukikutana naye kwenye hiyo biashara, na hiyo biashara inabadilika 5,000%.
If you encounter a person in your business, that business will change completely 500%.
Kuna mtu hujakutana naye yamkini kwenye maisha yako.
You have not encountered a person in your life.
Kuna mtu ukikutana naye hata kiwango cha maisha yako kinaweza kubadilika.
If you meet a person, even your level of life can change.
So Mungu anachokifanya ni nini?
So what God does
Huwa anakutanisha watu na watu.
is he make people to meet other people.
Yusufu alipokuwa gerezani alikutanishwa na wafungwa wawili
When Joseph was in prison, he met two inmates of the king, and they were staying together.
wa mfalme, na wakawa wanakaa gerezani, lakini wote wakaota ndoto.
They had a dream.
Wanakuja kwa Yusufu atafsiri.
So they gave to Joseph. Joseph interpreted.
Yusufu alipowatafsiria, mmoja alimwambia wewe utanyongwa.
When Joseph interpreted, one he said, you will be hungry.
Wale majamaa walikuwa hawajaokoka tena, ni walevi tu, mmoja mtengeneza pombe, mmoja mtengeneza mikate.
Those guys were not born again. They are just drunkards. One was a brew maker, another was a bread maker.
Anamwambia wewe utanyongwa, wewe utapona.
He said, you will be hungry, you will be saved.
Lakini huyu mmoja anamwambia sikiliza, ukifika huko usinisahau.
This one said, listen, when you get there, don't forget about me.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Ninaona mlango wangu wa kutoka gerezani
I see my door out of this prison is upon you.
uko kwako. Uko kwako.
Is upon you.
Mlango wangu wa kutoka kwenye hali hii uko kwako.
My gate out of this situation is only with you.
Lazima ujue kila unayemfuata ana mchango gani kwenye maisha yako.
You must know every person you deal with has something in your life.
Usifate watu kama kondoo, usifate watu kama mbuzi.
Don't accompany people like a sheep. Don't accompany people like God.
So Yusufu akamwambia yule ndugu, unikumbuke.
So Joseph told that man, when you go out, remember me.
Na kweli yule jamaa akatoka, akarudishwa kwenye nafasi.
Truly, that man got out. He was taken to his position.
Huyu mwingine akanyongwa akafa.
The other one was hanged to death.
Angalia kilichotokea ni nini?
Look what happened next.
Yule jamaa akakaa hadi akasahau, akaendelea na maisha.
That man was there, even forgot about it.
Mfalme akaota ndoto.
Then the king had a dream.
Wameletwa waganga wote wameshindwa kujibu, bado hajakumbuka kuhusu Yusufu.
All the chargers were brought. He never remembered about Joseph.
Ameletwa kila mtu, bado hajakumbuka.
Everyone came but could not remember about Finally, he said, there is one Hebrew person.
Mwishoni kabisa anasema kuna Mwibrania mmoja nilimkuta gerezani, labda ukimuita yeye amuaminishi kwamba inawezekana, labda ukimuita anaweza akafunua ndoto yako.
I met him in the prison. Maybe if you call that, perhaps if you invite him, he can reveal your dream.
Ndio Yusufu anashangaa, anaitwa, ananyolewa nywele tena, anavalishwa na nguo za heshima tena, maana anaenda mbele ya mfalme.
So Joseph was called. He was now shaved again. He was dressed now because going before the king.
Aliyesababisha Yusufu atoke gerezani ni nani?
Who listen.
Namuomba Mungu akukutanishe na hao mataifa waliosimama na hatima yako kwa jina la Yesu aliye hai.
God encountered the people of the Gentiles. Amen. Amen.
Kwa sababu watu wote tuliona kwenye Biblia Mungu aliachilia watu juu yao.
All the people in the Bible, God left people for them.
Ai! Kuna watu mnateseka ni kwa sababu hamna mtu.
Some are struggling because you have nobody.
Hamna mtu atakayesema tu na kitu kikafunguka.
No one who can speak a word and things.
Kuna watu wanakuja kwa majira na kuna watu wanakuja kwa sababu.
Some people come for a season. Some people come for a reason. You look at me, whether you believe it or not.
Amini au usiamini, but it takes only one person,
Lakini nakwambia inachukua mtu mmoja.
na hayo maswali yote ulionayo yanakuwa yamefutwa.
And all your questions will be deleted.
Na haimaanishi utaenda kuwategemea wanadamu.
Does not mean you're going to depend on men.
Lakini baraka zote Mungu anazoziachia zinapita kwa watu.
But all the blessings God releases go through people.